Au vichwa vyetu visikose mariamu nzuri. Maana yake tuwe na uwezo wa kupata mafuta mazuri yanayonukia kwenye vichwa vyetu. Wangapi wanapaka mafuta? Wote. Muulize mwenzako, unayo mafuta ya kupaka kwenye kichwa chako? Sasa unaweza kuwa na kichwa lakini usiwe na mafuta ya kupaka. Maana yake kichwa chako kitachakaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa katika mwili wa Kristo, tafsiri inatutambua sisi tunaitwa mwili wa Kristo. Jambo la kwanza ambalo nataka uandike kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. B, kanisa ni mimi na wewe na yule waliomwamini Kristo. Naandika tu hivi. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mimi na wewe na yule tuliomwamini Kristo. Kwa hiyo mimi nadili sana na watu waliomwamini Kristo kutengeneza ufahamu wao kuhusu maisha yao binafsi katika familia zao, lakini pia tunapokuwa pamoja kama mwili wa Kristo, lazima dunia ituone kwa utofauti. Dunia itutambue kwamba sisi ndio mwili wa Kristo, mwili wenye thamani kabisa, mwili unaovutia, mwili ambao watu wanatamani, haleluya, kukaa nao karibu. Sijui kama umewahi kuwa kivutio kwenye jamii unayoishi, kivutio kutokana na maisha unayoishi. Lazima uhakikishe unawavuta wengine. Bwana asifiwe sana. Watu wanatutamani wanapoona muonekano wetu, wanapoona tunavyoishi na familia zetu, wanapotuona tunavyotembea, wanapotusikia tunavyoongea, wanapotuona ujasiri tulio nao, watu wanatutamani. Laiti na mimi ningelikuwa kama mtumishi fulani, ningeliishi kama familia ya mtumishi fulani inavyoishi. Kama hatuna ushuhuda katikati ya jamii tunazoishi, sisi sio mwili wa Kristo. Biblia inaniambia ya kwamba watu walipokuwa wanasikia Kristo anaenda Kapernaumu, kesho atakuwa Kapernaumu, watu walianza safari leo, ili atakapoingia Kapernaumu awakute wamekaa tayari, wanamwambia Bwana mkubwa, tunakungoja sisi, tuko hapa kwa ajili yako. Haleluya! Tukifaulu kuishi kwa kiwango cha thamani ya mwili wa Kristo, ndipo tutaanza kuitambulisha taasisi yetu kwamba ni taasisi bora miongoni mwa taasisi zilizoko duniani. Haleluya! Watu watatamani kuja kujoin na sisi, lakini kama watatuona tunanyong'onyea, tukiuliza maswali kuhusu maisha, kuhusu uchumi, tunagugumia, hatuna majibu yoyote. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kumfuata mtu anaitwa Kabwela Suti. Hello? Unamjua Kabwela Suti? Hayupo mtu mwenye akili zake timamu anaweza kufuata mtu anaitwa Kabwela Suti. Lazima ukae vizuri kwenye eneo lako la kiroho, ukae vizuri kwenye eneo lako la kiuchumi. Haleluya! Ukae vizuri kwenye eneo lako la kijamii, mahusiano na watu wengine, lazima ukae vizuri. Lakini pia ukae vizuri kwenye eneo lako la ufahamu wako, ukae vizuri, maarifa. Tunasema lesho itoshe. Haleluya! Usiwe na lesho ambayo haijatosha. Sisi tunaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu akitunzwa vizuri, na nilisema jana, ni pamoja na kumwandaa katika mazingira. Haleluya! Lazima makanisa yetu tuyafundishe, wazee wa makanisa na viongozi wengine wasimamie jambo hili la kuwaweka vizuri.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama mchungaji atakuwa kabwela suti na washirika watakuwa nini? Kabwela suti. Na wale watakaokwenda kujiunga watakuwa nani? Kabwela suti. Litakuwa kanisa la makabwela suti. Hatutarajii sisi kuwa na taasisi ya namna hiyo. Lazima tukae sawa sawa. Sisi ni mwili wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Kuna mpangilio pale tuliposoma. Nabii anamsaminisha mtume, mtume anamsaminisha nabii, mwalimu anamsaminisha mchungaji, mchungaji anasaminisha huduma zote, mwinjilisti analisaminisha kanisa kwa maana ya kuleta watu. Leo tunao wainjilisti kwa maneno na sauti kubwa kubwa, lakini hawana matendo. Kanisa linazidi kunyong'onyea. Nilifundisha kazi ya zile huduma tano, nikasema kazi ya mwinjilisti ni hiki kidole tunakiona. Nisema hivi huduma tano, nikafundisha mwinjilisti ni hiki kidole. Ukifanya hivi unaona kidole kinachomoka katikati ya vidole vingine. Kazi kubwa ya mwinjilisti ni kuchomoka kwenda nje akiwa amebeba habari njema za Yesu na kuzipeleka kwa watu ambao hawajazipata. Alafu akiwapata watu wale anawashika mkono, anaimba teni 38, twende kwa Yesu ni. Huyo ndio mwinjilisti tunayemhitaji, anayeiweka kanisa katika hali ya ukuaji kiidadi. Hebu sema kiidadi. Kanisa lazima likue kiidadi. Tunapokuwa kiroho, baba wa kanisa ambaye ni mchungaji, ambaye ndiyo huyu anaitwa Chapete. Anaitwa nani? Chapete. Yaani mchungaji ambaye amebeba agano na Kristo mwenye kanisa lake ambayo ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo umekabidhiwa chini ya maongozi ya baba mchungaji. Father ndiye amekula agano na mwenye kanisa ambaye anachunga wote na kuzalisha hizi huduma zote. Sasa yeye anazalisha maarifa. Haleluya. Siku zote nasema neno pastor tafsiri yake limetoholewa kwenye neno pasture. Pasture inamaanisha mlishaji au malisho au mtu mwenye malisho. Mchungaji lazima awe na chakula kinachotosheleza kondoo wa Bwana. Haleluya. Wachungaji wa CPRC, tamanio letu ni kuona ni watu wanaotosheleza kondoo wa Bwana. Haleluya. Lazima wawe na chakula, walishe kondoo, watunze kondoo, walinde kondoo, wadhibiti kondoo, wasimamie kondoo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili kondoo wawe na afya, waweze kuzaa, ikiwezekana wazae mapacha. Sasa unakuta mchungaji hasomi Biblia. Sijui kama unanielewa vizuri. Mchungaji hasomi nini? Kukicha anakwenda kutafuta kibarua, alafu anarudi saa 10 Jumatano anakung'uta tu hivi, kwanza amechoka, anapiga. Sasa waumini wakimwona amebeba Biblia wanajua huyu ni baba mchungaji, na Biblia waga waachani, anacho chakula. Kumbe makapi. Makapi kwa sababu gani? Unahitaji usome neno uchuje kwamba hiki chakula kinawafaa kondoo nao walishe. Haleluya. Katika dini huwa tuna kondoo na wana. Naongea na wasomi wa Biblia. Lazima mchungaji uchuje hiki chakula kinafaa kwa kondoo, manake waliokomaa. Hiki chakula kinafaa kwa wanakondoo, manake wale ambao hawajakomaa. Unapohubiria kanisa unahubiria makundi.